Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi. Mtazamaji wa PMTV Tanzania, bila shaka uko vizuri kabisa. Karibu katika update za kimichezo kutoka hapa PMTV, na nikukumbushe tu kama unataka kubashiri kwa uhakika zaidi, basi sehemu ni moja tu ambayo ni pmbet.co.tz, kwani huko washindi wanapatikana kila kukicha. Mshindi wa gari aina ya Toyota IST, Nissan X-Trail pamoja na Toyota Harrier, inawezekana akawa ni wewe kabisa kupitia michezo ya kubashiri pamoja na michezo ya kasino ambayo inapatikana kwenye tovuti ya pmbet.co.tz. Jisajili sasa uwe moja kati ya wanafamilia wa PMBet. Sasa tuangazie tena taarifa nyingine kumuhusu Fei Toto, ambapo baada ya mchambuzi na shabiki wa Simba SC Farhan Kihamu kuandika ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwaomba viongozi wa Simba kumsajili Feisal Salum ama Fei Toto, hata kama itawalazimu mashabiki kuchanga, basi wawape tu taarifa ili waweze kuinasa saini ya mchezaji huyo. Baada ya kuandika ujumbe huo, meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally alikuja kwenye posti ya Farhan na kushusha ujumbe huu. Akaandika, unachokifanya ni kuwagombanisha wanasimba na viongozi wao ili baadaye waonekane wameshindwa kumsajili Feisal na walikataa kuchangisha. Lakini kama haitoshi, hii ajenda umeianzisha makusudi ili kuvuruga utulivu wa wanasimba na kuwafanya wanasimba wachache kufikiria kuhusu usajili wao mzuri uliofanyika waanze kumfikiria Feisal. Tumefanya usajili mzuri sana, lakini kwa makusudi unaleta ajenda za Feisal ili wanasimba wahamishe fikra kwa wachezaji wao wahamie kwingine. Lakini pia Farhan naye alirudi na kumjibu Ahmed Ally kwa kuandika, kutoa maoni ni kugombanisha viongozi na mashabiki? Da aisee, basi freshi. Alafu mbona kuhusu wachezaji wapya nimetoa credit na kupongeza wote waliosajiliwa. Sasa nachonganisha vipi? Kutoa options ni tatizo au hii club haitaki maoni? Huo ndio uliokuwa ujumbe ama jibu la Farhan Kihamu akimjibu Ahmed Ally. Lakini sakata hilo halikuishia hapo, pia Ahmed Ally naye akaja kujibu tena kwa kuandika, hautoi maoni kaka, unabadilisha upepo na hili unalifanya makusudi kwa mwamvuli kuwa wewe ni Simba, kumbe una ajenda zako nyuma ya pazia. Unataka kuwatia hofu wana Simba kuwa pamoja na usajili wote uliofanyika, lakini hawawezi kufanikiwa mpaka wamsajili Feisal. Na ufahamu kuwa safari hii viongozi wamewapata wachezaji wote tuliowataka, hivyo unataka kutia dosari kuwa tulimkosa Feisal, hutaki kuona viongozi wa Simba wanafanikiwa kwa 100%. Hivyo ndivyo ambavyo majibizano kati ya Ahmed Ally pamoja na huyu Farhan Kihamu yalienda hivyo. Yapi maoni yako kuhusiana na mvutano huo? Hebu andika komenti yako hapo. Lakini pia nikukumbushe update nyingi zitakujia kupitia PMTV. Vile vile endelea kubashiri kupitia pmbet.co.tz.